Mheshimiwa Spika, nimegundua yapo mambo makubwa ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan yameyafanya kwenye utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, mambo haya yamefanyika katika kipindi hiki cha mwaka mmoja ambapo serikali ya awamu ya sita imekuwa madarakani. Mheshimiwa Spika, mwaka jana naamini si watumishi wa umma pekee, lakini Watanzania wote walipata mshtuko kwa msiba wa kuondokewa na rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini Mheshimiwa Spika, kazi iliyofanywa na serikali ya Mheshimiwa Samia kwa mwaka mmoja naamini imeleta matumaini makubwa kwenye sekta ya utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, yako maandiko kwenye Qur'an tukufu, iko sura alishushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akitaka kumtia moyo, na sura hii nitaisema hapa. Sura inasema walal akhirut khairul laka minal ula,
Taarifa.
bila shaka wakati ujao utakuwa ni bora zaidi kuliko wakati uliotangulia. Serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa.
Mheshimiwa Jerry Silaa, ukae, kuna wabunge wawili wamesimama hapa. Mheshimiwa Mohamed.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji kwamba hii aya ambayo ameinukuu vibaya. Sasa kwa mujibu wa Qur'ani tukufu na kwa mujibu wa dini yetu ya Kiislamu, ukibadilisha herufi moja umebadilisha maana. Kwa hiyo naomba kumpa taarifa kwamba aya hii inatamkwa walal akhiratu khairul laka minal ula. Naomba ipokee.
Aya, sasa Mheshimiwa Jerry Silaa, hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo nafikiri sasa ili jambo hili likae vizuri, chukua yeye alivyoinukuu alafu iseme kwa tafsiri.
Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana mtoa taarifa, Kiarabu changu kidogo kimechanganyika. Kwa niombe kumbukumbu sahihi za bunge zichukue Kiarabu cha mtoa taarifa. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa nini nasema wakati huu umekuwa bora kuliko wakati uliotangulia? Ni kwa mambo makubwa ambayo yamefanyika kwenye utumishi wa umma. Kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri tumeona watumishi 190,781 wamepandishwa madaraja. Na Mheshimiwa Waziri ametueleza hapa kwamba watumishi wengine 92,619 watapandishwa madaraja kabla ya mwezi Juni mwaka huu 2022. Ni kazi kubwa sana, tunaipongeza sana serikali. Lakini Mheshimiwa Waziri vile vile kwenye hotuba yake ameeleza kwamba wako watumishi 13,495 wamepata ajira mpya. Maana yake nini? Wako Watanzania 13,495 waliokuwa wategemezi na leo nao wamekuwa wanategemewa kwa kupata mishahara kupitia utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, wako watumishi 21,127 wamefanyiwa recategorization kwenye kada zao za utumishi. Sasa maana sahihi ya recategorization nadhani Mheshimiwa Dula utamtafsiria Babu Tale ili aelewe kazi kubwa iliyofanywa na serikali hii ya awamu ya sita. Mheshimiwa Spika, yako mambo serikali imefanya si kwenye wizara hii, lakini yana impact kwenye wizara ya utumishi wa umma. Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetoa non-cash bond ya trilioni 2 kwa mfuko wa pension wa PSSSF ambayo imefanya mfuko huu kuweza kulipa pension kwa wakati. Na jana nimezungumza na mkurugenzi Mashimba Ndaki. Leo tunavyozungumza hapa, wastaafu wa mwezi wa tatu tayari wanalipwa pensheni zao. Ni kazi kubwa sana imefanyika. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais alitoa agizo la kuongeza wanufaikaji wa mfuko wa bima ya afya wale wategemezi toka umri wa miaka 18 mpaka umri wa miaka 21. Hivi tunavyozungumza wako watu 77,345 ambao walikuwa wamevuka miaka 18 na ilimpasha mtumishi kama ni mtoto wake atoe pesa mfukoni kumhudumia matibabu. Leo wanahudumiwa na mfuko wa bima ya afya, na yenyewe ni jambo kubwa kwenye utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, yako mambo mengi, kwa sababu ya muda niseme tu, Mheshimiwa Rais kwa kuthibitisha mapenzi yake na watumishi wa umma wa nchi hii amemteua mtu bingwa kabisa, mwanamke aliyehudumu ndani ya bunge hili kwa muda mrefu kuliko akina mama wengine. Amekuwa mbunge wa viti maalum, lakini amekuwa mbunge mbobezi wa jimbo la Peramiho. Amepita Wizara ya Elimu, anajua matatizo ya watumishi walimu. Amekuwa chief whip hapa bungeni na tumeona wote kazi yake. Amekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Si mwingine ni binti wa katekista wa Peramiho, Mheshimiwa Jenista Joachim Magigi Mhagama, ambaye Mheshimiwa Spika, watu wa namna hii ndio wale King Kiba Ali Kiba aliwaimba kwenye kibao chake cha Utu. Pamoja na upole na uzuri wake, lakini amejaliwa utu na utulivu wa hali ya juu sana. Mheshimiwa Spika, serikali imetangaza ajira mpya 32,604. Mimi nimuombe Mheshimiwa Waziri, niombe serikali, ajira hizi ziende kuajiriwa kwa haki. Ningetamani sana ajira hizi 32,604 kama vile zigawanywe kama zile pesa za TARURA, kila jimbo ingepata. Lakini nafahamu ziko sheria za utumishi wa umma. Nia yetu ni kuona kwamba ajira hizi zikitoka, maana nadhani kila mheshimiwa mbunge hapa ana message ya ajira hizi 32,000. Ni ombi langu ama ni ushauri wangu kwa serikali, ajira hizi zikitoka tuzione zimetapakaa nchi nzima kwa usawa. Tuone kwenye majimbo yetu kama kweli ni ajira 32,604, basi kila jimbo angalau watu kwa roughly watu 100 wamepata ajira. Ikifanyika hivyo italeta usawa kwa taifa, italeta uhimilivu kwa taifa na itaondoa ile kero ya unemployment kwetu sisi sote kwa umoja wake. Mwisho, Mheshimiwa Spika, nilipita Tabora tarehe 12 April, nilikutana na Mzee Ramadhani Ali Mkwande, yeye ni mstaafu wa TTCL. TTCL ilikuwa na mkataba na NSSF kulipa pension za watumishi wake, na wao ni moja kati ya wale watumishi ambao bado wanalipwa shilingi 50,000 kwa mwezi. Aliniomba nije kusema bungeni na nimeona nimtendee haki. Tunaiomba Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma ijaribu kustandardize watumishi wote wafike kile kiwango cha 100,000 wanachopata pensioners wengine, ili na wenyewe waweze kuendesha maisha yao. Mheshimiwa Spika, labda la mwisho la kusema, niliongea kidogo pale kwenye mfuko wa PSSF kwenye ile bondi ya 2 trillion aliyoitoa Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake. Niseme tu, kamati ambayo bunge lako limekasimia kazi ya uwekezaji inasimamia mifuko hii. Kazi kubwa imefanyika, lazima tuseme. Kazi kubwa imefanywa na serikali kuweza kutengeneza liquidity kwenye mifuko hii, na kazi kubwa inaendelea kufanyika. Nikuombe Mheshimiwa Spika, na liombe bunge lako tuendelee kuwatia moyo, tuendelee kuikumbusha serikali kwa adabu, lakini mwisho wa siku naamini pensioners wa nchi hii wataendelea kupata pension zao. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.